Dalili za ugonjwa huu ni homa, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli, kuishiwa nguvu, kutapika na kuharisha, kutoka damu sehemu za wazi za mwili na kadhalika. Ugonjwa huu hauna tiba mahususi isipokuwa hutibiwa kwa dalili anazokuwa nazo mgonjwa. Kama kuna mtu anaumwa kichwa, kwa hiyo atatibiwa dalili za kuumwa kichwa. Kama ni kuharisha, atatibiwa ugonjwa wa kuharisha. Kama ni maumivu ya misuli, atatibiwa. Hadi kufikia siku ya leo tarehe 21 Machi 2023, ikiwa ni siku 5 tangu kuripotiwa kwa watu wenye dalili nilizozitaja hapo juu, jumla ya watu waliothibitika kuwa na ugonjwa huu hapa nchini ni 8 na kati yao vifo ni 5. Wagonjwa watatu wanaendelea na matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya. Nitumie fursa hii kuwatoa hofu wananchi kuwa hadi sasa serikali yetu imefanikiwa kudhibiti kasi ya maambukizi mapya ya ugonjwa huu. Hadi sasa ugonjwa haujatoka nje ya eneo lililoripotiwa. Tunafuatilia watu waliotangamana na wagonjwa au wahisiwa, tunawafuatilia kwa karibu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru uongozi na watumishi wa afya, hususan walio mstari wa mbele mkoani Kagera, ambao wanaendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuwahudumia wagonjwa watatu ambao tunao, lakini pia kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unadhibitiwa na hausambai katika maeneo mengine ndani ya nchi yetu. Vile vile ninaishukuru timu ya wataalam kutoka Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuungana na timu ya mkoa wa Kagera kukabiliana na ugonjwa huu kwa wakati.
Ummy Mwalimu, waziri wa afya. Azam News imezungumza na baadhi ya wakazi wa Bukoba mkoani Kagera ambao wamekuwa na maoni mbalimbali baada ya ugonjwa huo kubainishwa na serikali.
Sasa hivi tulivyopata taarifa ni kwamba kuna vifo vitano vishatokea kupitia ugonjwa wa Marburg, lakini pia kuna wagonjwa watatu ambao ni waathirika au ni wahanga na huu ugonjwa. Kwa hiyo binafsi kwa kweli nimesikitishwa sana na taarifa ambayo nilioipata, maana tusipokuwa makini kidogo hata nguvu kazi itapotea kulingana na ugonjwa, maana ni ugonjwa hatari.
Wananchi tumekuwa na hofu na tunaomba serikali pia iweze kutuwekea wepesi na kujilinda na ugonjwa huu kama watu wa Bukoba. Pia tunaomba serikali itangaze ugonjwa huu pia watu waufahamu, lakini sisi kama wananchi wa Bukoba tujilinde zaidi na ugonjwa huu na kuepuka mikusanyiko, kwa sababu dalili ziko vile vile kama ugonjwa uliokuwa umeibuka ule, lakini sasa kwa kuwa ni ugonjwa mwingine, basi wananchi tuchukue tahadhari kuhusu serikali wanatuagiza kwamba tuache mikusanyiko, tunawe mikono, tuchukue tahadhari zote kuhusu ugonjwa huu, maana ugonjwa huu ni mbaya zaidi.
Azam TV, burudani kwa wote.